Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema, nguvu, uweza na mamlaka, naliinua jina lako na kulibariki nikisema ni asante hata kwa ajili ya sana majira haya Bwana, ambao umetupa tena kibali cha kuwa hemani mwako Bwana. Asante Yesu hata kwa ajili ya watoto wako hawa Mungu ambao umenipa kibali cha kuweza kuwa mahali hapa, pamoja na changamoto za mvua zinazoendelea kunyesha Baba, umewapa kibali cha kuwa hemani mwako. Tazama Mungu sana majira haya najiweka wakfu mikononi mwako, mimi mtumwa wako Bwana, kwa ajili ya kwenda kula na kunywa mezani mwako Bwana. Tazama Mungu, nasogeza Roho yako Mtakatifu ashuke na nguvu na uweza mahali hapa. Akamate fikra za kila mmoja aliyefika mahali hapa Mungu, kwa ajili ya kula na kunywa mezani mwako Mungu mfalme wa amani. Tazama Baba, najinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari Bwana. Mimi ni mtumwa tu Jehova Yire, sina chochote cha kuambia watoto wako hawa, bali wewe Roho Mtakatifu unayo mengi ya kusema nao Bwana. Tazama Mungu, tunaenda kinyume na yule adui shetani. Tunaenda kinyume na kila roho iliyo uovu. Tunaenda kinyume na roho zote za ajenti, roho zote za uharibifu. Tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba tazama, nakamata fahamu za kila mmoja aliyofika mahali hapa naziweka mikononi mwako Bwana, ili kwa kupitia neno hili Mungu mfalme wa amani likapata kwenda kuwaponya hata wale wenye shida na changamoto mbalimbali. Neno hili Baba likawape faraja. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Niseta Michael Asenga, ni mhudumu katika kanisa la Mlima Moria. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Nawakaribisha kila mmoja aliyofika mahali hapa kwa ajili ya kula na kunywa mezani mwa Bwana. Pia tunawakaribisha wale watazamaji wetu wanaoangalia katika channel ya Gidion Online TV. Tunawakaribisha sana katika kipindi chetu cha neno sana majira haya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Yamkini uko nyumbani, uko ofisini, uko kwenye gari, tunakukaribisha tuwe pamoja katika kulisikiliza neno la Mungu. Haleluya kanisa. Basi neno letu la siku hii ya leo, kichwa cha habari kinasema upendo unapopungua husababisha maasi. Haleluya wateule wa Mungu. Upendo unapopungua unasababisha maasi. Haijalishi ni kwenye familia, haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni kwenye kanisa. Upendo unapopungua unasababisha maasi makubwa. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Upendo ni kitu cha muhimu sana juu ya familia, juu ya ndoa, kila mahali. Lakini unapopungua unasababisha maasi makubwa. Haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni kwenye biashara yako. Kunatakiwa tuwe na upendo wa hali ya juu. Basi neno letu linatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 24 mstari wa 12 hadi wa 13. Mathayo 24 ile sura ya 12 hadi mstari Mathayo 24 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Samahani watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umepoa. Lakini wenye kunyenyekea na kuvumilia hadi mwisho ndiye atakaye okoka. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu ya kutenda maasi, upendo wa Mungu umepungua. Hata tukiangalia katika dunia ya sasa, maasi yamekuwa mengi, maovu yamekuwa mengi, mauaji yamekuwa mengi. Ni kutokana na upendo kupungua. Tumeona watu wakiuana, Watoto wakichinjana wao kwa wao, ni nini? Upendo umepungua. Haleluya kanisa. Watu wa Mungu, tuombe Mungu sana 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 ili upendo usipungue katika maisha yetu, ili upendo usipungue juu ya familia zetu, ili upendo usipungue hata juu ya ndoa zetu, ili upendo usipungue hata juu ya familia au kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Tunaona matukio mengi yanayotokea. Ni nini? Upendo unapopungua, shetani anapata kibali. Upendo unapopoa, shetani anapata kibali cha kuingia pale mahali. Mfano kwenye familia, mlikuwa mnapendana sana sana sana, lakini atokee mmoja aseme mimi nimeokoka. Haleluya kanisa. Unavotaja jina wokovu, unavotangaza ya kwamba nimeokoka, vita inaanza. Mlikuwa mnapendana ndugu kwa ndugu, wanaanza kukusema vibaya, wanaanza kukusengenyana, wanaanza kusema mambo ambayo hayafai. Upendo unapoa. Matokeo yake wanaanza kukuendea, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kutambika. Ni kwa nini huyu amefanya 1 2 3? Ni kwa nini huyu ameacha dini yetu akafuata dini ya za watu wengine? Haleluya watu wa Mungu. Upendo unapungua kwenye ile familia. Tunaona changamoto nyingi zinazotokea kwenye familia, hata kwa watoto wetu. Tunavyopunguza upendo, unavyoambiwa hata mtoto wako yamkini amekuwa kahaba, mtu wa Mungu, unatakiwa uende naye kwa upendo. Unatakiwa umpende, usimkasirikie. Unavomkasirikia, shetani anaingia kazini, mizimu inaingia kazini. Haleluya wateule wa Mungu. Unatakiwa uongee na mtoto wako kwa upendo. Ili nini? Yule mtoto ukiongea naye kwa upendo atabadilika. Haijalishi anapita katika magumu mangapi, haijalishi anapita kwenye mapito mangapi, ukiongea naye kwa upendo ni lazima abadilike. Haleluya watu wa Mungu. Lakini tusipokuwa na upendo, hakika hatutamuona Mungu. Tunaona hata kwenye makanisa, upendo unapopungua kwenye kanisa ni lazima maasi yatokee. Upendo unapopungua, yamkini ni kwa watumishi wa Mungu au ni kwa wachungaji, ni lazima maasi yatokee. Mafarakano yanaanza, wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, wanaanza kugombana. Haleluya watu wa Mungu. Tunatakiwa tutengeneze upendo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha mateso. Tunakumbuka kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona jinsi Bwana wetu Yesu Kristo anavyodhihakiwa, anatemewa mate, anavuliwa nguo, anadhalilishwa kwa ajili ya uovu wa kwangu mimi na wewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Haleluya wateule wa Mungu. Anafanyiwa dhihaka za kila aina, lakini bado ameendelea kutupenda, ameendelea kunyenyekea, ameendelea kutuonyesha upendo ili aweze kutukomboa mimi na wewe. Haleluya wateule wa Mungu. Nasi tujifunze kwa Bwana wetu Yesu. Tutembee na upendo ambao unampendeza Mungu. Tutembee na upendo ambao hautasababisha maafa kwenye ndoa, hautasababisha maafa juu ya familia yako, hautasababisha maafa juu ya watoto wako. Haleluya wateule wa Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba upendo unapopoa ndipo maafa yanavyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi twenda tena tukasome katika kitabu chetu kutoka Mwanzo 4, katika kitabu cha Mwanzo 4 sura ya 9 hadi ya 10. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mwanzo 4 ile sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 10. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mwanzo 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, ni mlinzi wangu ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inalia kutoka katika ardhi. Haleluya wateule wa Mungu. Haleluya kanisa.
Hizi ni habari za Kaini na Abeli. Haleluya, watu wa Mungu. Walikuwa na upendo kwenye familia yao. Walikuwa wanapendana. Lakini changamoto ilikuja pale baada ya sadaka ya mmoja kukubaliwa na Mwenyezi Mungu na ya wapili haikukubaliwa. Ndiko chuki ilivyoanza kuja. Ndipo upendo ulipopungua, maasi yakatokea. Haleluya, watu wa Mungu. Upendo ulipungua, maasi yakatokea pale mpaka ndugu kwa ndugu wakauana. Ndivyo hivyo hivyo kwenye familia zetu. Upendo unapopungua ndipo ndugu wanavyoanza vita. Wako wanaoenda kwa mganga kwa ajili yako ili tu wakuue. Wako wanaoenda kutambika kwenye masale, kwenye makaburi ili wakupate wewe pamoja na familia yako. Kisa nini? Ni upendo umepungua. Tunaona mpaka Kaini anamuua ndugu yake kisa sadaka. Upendo ukapotea. Haleluya, watu wa Mungu. Vivyo hivyo na sisi, upendo unapopungua kwenye familia, haijalishi kwenye ndoa mlikuwa mnaitana majina mazuri ya kupendeza, mnapendana. Mnapendana nyie pamoja na watoto wenu, mnapendana nyie pamoja na familia zenu, lakini ghafla upendo unapungua. Mioyo ya watu inainama, wateule wa Mungu. Yuko mmoja anaweza akatoka akasema, huyu simtaki tena, najuta ya nini hata nilimuoa. Haleluya, wateule wa Mungu. Kila mtu ataongea changamoto yake. Vivyo hivyo kwenye kanisa, upendo unapopungua, mtu wa Mungu, inasababisha hata kanisa kufa. Ni kwa nini? Utakuta mimi na fulani tunapendana, mimi na Biaines hapo tunapendana, mimi na Esther tunapendana, lakini kati yetu upendo unapungua. Kati ya mmoja wetu anaomba kinyume na inavyotakiwa. Ili nini? Auwe karama iliyoko ndani yako. Ili nini? Akushushe mahali ulikokuwa. Haleluya, watu wa Mungu. Ni nini? Upendo umepungua. Haleluya, wateule wa Mungu. Tusiruhusu upendo upungue kwenye familia zetu. Tunaangalia Kaini hapa na Abeli waliuana kwa sababu upendo ulipungua. Sadaka tu ikamfanya mwenzake akatoa roho ya mtu. Haleluya kanisa. Hebu tumuombe Mungu atengeneze maisha yetu, atengeneze familia zetu, tuwe katika upendo uliodumu. Tusikubali upendo upungue, adui apate kibali. Tusikubali upendo upungue, shetani apate kibali. Tusimame katika kweli, tumtumikie Mungu katika kweli. Mtu wa Mungu, umeacha vyote ukakimbilia madhabahuni hapa, maana unajua yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayerudisha upendo wako uliopotea, yuko Mungu anayeokoa. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa siku ya leo, ninakutia moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Haijalishi wamesema nini kwenye maisha yako, haijalishi wamewasema watoto wako nini. Endelea kunyenyekea kwa Mungu, endelea kumlilia Mungu arudishe upendo uliopotea katika familia yako, arudishe upendo uliopotea kwenye ndoa yako. Hakika utamwona Mungu, watu wa Mungu. Hujafika mahali hapa bure, mtu wa Mungu. Umefika mahali hapa, lazima Mungu atakuona. Lazima Mungu atasikiliza maombi yako. Lazima Mungu atasikiliza teso lako. Haijalishi ni changamoto ngapi unazopita. Endelea kuomba Mungu aendelee kukupa kibali, ili upendo uliopungua kwenye familia yako, haijalishi ni ndugu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mtumishi, endelea kunyenyekea juu ya mkono wa Mungu ulio hodari, hata kuacha mteule wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi tusome tena neno kutoka katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Waebrania 12 Mstari wa 14, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Tutafute kuwa na amani na watu wote. Tutafute kuwa na upendo na watu wote. Haleluya. Tukitafuta kuwa na upendo na watu wote, hakika maasi hatatokea. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tukitafuta amani kwa watu wote, haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, tafuta kuwa na amani, tafuta kuwa na upendo nao. Haleluya wateule wa Mungu. Maasi hayatatokea. Haijalishi ni mdogo kwenye familia yako, haijalishi ni mkubwa kwenye familia yako, haijalishi ana cheo sana, haijalishi una cheo kikubwa kiasi gani, mtu wa Mungu, tafuta kuwa na upendo na watu wote. Neno la Mungu linatuambia kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Haleluya watu wa Mungu. Usipokuwa na upendo hutamuona Bwana. Usipotafuta amani kwa bidii na upendo kwa bidii ya kuwapenda watu wote, hakika hutamuona Bwana. Mtu wa Mungu, na kusi uliokuja mahali hapa, yamkini umekosana na ndugu yako, umekosana na rafiki yako, umekosana na mume wako. Embu umefika mahali hapa na umelisikia neno la Mungu, embu tafuta kwenda kuwa na upendo naye. Embu tafuta kwenda kuwa na amani naye. Ili nini? Teso uliokuja nalo mahali hapa siku ya leo, ukaliache mahali hapa. Ugonjwa uliokuja nao mahali hapa siku ya leo, usirudi kama ulivyokuja, mtu wa Mungu. Uache mahali hapa. Haijalishi umekuja na mateso. Tutakavyoingia kwenye kipindi cha toba, mtu wa Mungu, utubu kama hutatubu tena. Umuombe Mungu arudishe upendo uliopotea juu ya familia yako. Umuombe Mungu arudishe upendo uliopotea juu ya watoto wako, ili Mungu atengeneze kwa upya upendo uliopotea juu ya utumishi wako, upendo uliopotea juu ya uchungaji wako. Mtu wa Mungu, ukitubu kwenye kweli, hakika Mungu ataurudisha upendo. Hata acha maasi yakatokea kwenye familia yako. Hata acha maasi yakatokea kwenye karama ulionayo. Hata acha maasi yakatokea juu ya watoto wako. Hata acha maasi yakatokea juu ya ndoa yako, mtu wa Mungu. Hata acha maasi yakatokea kwenye biashara yako. Je, siku ya leo unatengenezaje na Mungu ili Mungu akarudishe upendo uliopotea kwako? Ili Mungu akarudishe upendo uliopotea juu ya familia yako. Ili Mungu akarudishe upendo uliopotea kwenye ndoa yako. Haleluya watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ninakusihi ewe uliokanyaga mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Yuko Mungu anayeponya. Yuko Mungu anayesikiliza maombi. Yuko Mungu anayeokoa. Ni wewe tu umejinyenyekeshaje mbele za Yesu? Ni wewe tu umesimamaje mbele za Yesu? Je, una upendo na mimi Aniseta wa kweli kutoka rohoni? Je, una upendo na Esther kutoka rohoni? Je, una upendo na Bibi Ines kutoka rohoni, watu wa Mungu? Au ni upendo ambao si wa kweli, unauonyesha tu kwenye mwili na nyama, lakini ndani ya roho yako huna upendo wa kweli? Haleluya watu wa Mungu. Tunatakiwa tuwe na upendo wa kweli ili tuweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Hebu tukasome tena katika kitabu chetu cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 23. Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28. Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linatuambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo nyinyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Haleluya wateule wa Mungu. Haleluya kanisa. Neno la Mungu linatuambia ole, ole wetu kwa yule mtu ambaye anajifanya kwamba kwenye mwili na nyama, kwenye uso wako unaonekana kabisa kwamba una upendo wa kweli. Una upendo wa kweli na mtu fulani, lakini ndani ya moyo wako umejenga chuki. Tena chuki mbaya, mtu wa Mungu. Umejenga mauaji. Unatamani kumuua mtu yule. Haleluya wateule wa Mungu. Unatamani kuwaua watoto wake. Lakini ukikutana na mimi sasa unaniambia Bwana Yesu asifiwe. Ninakupenda sana mtumishi wa Mungu. Lakini ndani ya moyo wako Mungu ndo anayeona na wala sio mwanadamu. Hutamani Niseta awe na cheo alichokuwa nacho. Unatamani kumshusha kwenye kile cheo. Unatamani watoto wake wasisome. Unatamani yamkini ndoa yake isisonge mbele. Haleluya watu wa Mungu. Lakini kwenye sura unaonyesha kabisa kwamba nampenda isivyo kawaida. Lakini ndani ya moyo wako kumejaa maasi. Kumejaa unafiki mtupu. Vivyo hivyo kwenye familia watu wa Mungu. Mnaonyesha mnapendana sana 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 sana. Lakini kwenye mioyo yuko ambaye anatamani kumtoa mke wake kafara kwa ajili ya pesa. Anaonyesha upendo ambao sio wa dhati kutoka kwenye moyo wake. Wakati wanaoana walikuwa wanapendana sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini baadaye anatengeneza chuki. Tena chuki ya mauaji. Anatamani kumtoa mke wake kafara ili apate pesa. Anatamani kumtoa mtoto wake kafara kwa ajili ya pesa. Ni nini mtu wa Mungu? Upendo umepungua. Maasi yakaongezeka kwenye ile familia. Upendo umepungua, maasi yakaongezeka. Shetani akaingilia kati kwenye ile familia. Shetani akaingilia kati kwenye ile ndoa. Shetani akaingilia kati juu ya watoto. Haleluya watu wa Mungu. Tusikubali upendo upungue kwenye familia zetu. Tusikubali upendo upungue kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tunyenyekee. Tusiwe na upendo ambao ni wa kinafiki. Tuwe upendo wa kweli kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa na upendo wa kweli juu yetu. Haleluya watu wa Mungu. Basi mtu wa Mungu, kwa siku ya leo neno letu limeishia hapa. Napenda sana kuwakaribisha wale ambao wanaendelea kuangalia katika TV ya Gidion Online. Mtu wa Mungu, usichoke, yako mengi. Endelea kufungua channel ya Gidion TV Online, uendelee kulisikiliza neno la Mungu. Basi watu wa Mungu tulioko mahali hapa, tuinamishe vichwa vyetu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema, nguvu, uweza na mamlaka, naliinua jina lako na kulibariki nikisema ni asante Yesu hata kwa ajili ya saa na majira haya ambao umetupa kula na kunywa mezani mwako Bwana. Baba, ninasema asante hata kwa ajili ya kila mmoja aliolisikiliza neno hili sana majira haya Bwana. Tazama Mungu, yamkini uko upendo uliopungua katika familia yake, maasi yakaongezeka. Haijalishi ni kwenye ndoa, haijalishi ni kwenye huduma aliyokuwa nayo Bwana.
Sana majira haya ukaachilie neema, rehema na neema juu ya kila mmoja aliolisikiliza neno hili Bwana, ili ukarudishe upendo kwa upya. Haijalishi wako Mungu walioingilia kati, ili Mungu upendo uendelee kupoa katika familia zao. Yesu, simama we kama wewe, kama ulivyotupenda kwa upendo ule wa agape Bwana, basi ukarudishe kila upendo wa kila mmoja wapo Mungu, ili familia zao zikapate kwenda kuwa na amani. Rudisha upendo uliopotea, mfalme wa amani. Hata wale wanaotuangalia katika channel ya Gidion Online TV, Mungu mfalme wa amani, wako waliokata tamaa, wako walioona hawawezi tena, lakini kwa kupitia neno hili Mungu likawatie nguvu, likawe nuru na taa katika maisha yao. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.